Rwanda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo zimeunda kamati ya pamoja ili kufuatilia utekelezwaji wa makubaliano ya mikataba ya amani mashariki mwa Kongo. Wawakilishi wa DRC na Rwanda pamoja na wahudhuriaji wa nchi nyingine mkiwemo wale wa nchi ya Qatar, Marekani, Togo pamoja na wajumbe wa Umoja wa Afrika walikutana Alhamisi ya Julai 31 Washington nchini Marekani kuunda tume ya pamoja ya kufuatilia ufanisi wa makubaliano na mkataba wa amani kati ya taifa la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na taifa la Rwanda ili amani ya kudumu ipatikane mashariki mwa DRC na ukanda mzima wa maziwa makuu. Kufanyika kwa baraza hilo na kuundwa kwa tume ya pamoja kunaendana na makubaliano ya Washington ambako pande ya simu zilikubaliana baada ya siku 30 tume ya pamoja itaundwa kufuatilia kwa kina utekelezwaji wa makubaliano hayo ambayo inalenga kurejesha amani mashariki mwa Kongo. Kwa mujibu wa tangazo iliyowekwa wazi na serikali ya Marekani, katika mkutano huo pande zote mbili zilichagua viongozi ambao watasimamia vikao na mikutano nyingine itakayofanyika kuhusu mkataba huo. Umoja wa Afrika, serikali ya Qatar pamoja na Marekani zimehudhuria mkutano huo zikilenga kurudi kwa amani ya kudumu katika mikoa ya mashariki mwa Kongo na ukanda mzima wa Afrika Mashariki. Pande zote mbili mkiwemo DRC na Rwanda zilionyesha wazi mchango unaofanyika na wapatanishi wa mzozo huo, zikipongeza Umoja wa Afrika, Marekani pamoja na serikali ya Qatar kwa nguvu wanazotumia ili kufikia utekelezwaji wa makubaliano hayo ya amani. Licha ya kufanyika kwa hatua hizo, M23 bado wanaendelea kushambulia ngome za jeshi la FARDC ambako kwa mujibu wa ikulu ya jeshi ni kutaka kuharibu hatua zote zinazoendeshwa ili kuafikia makubaliano ya amani.